Ni Simba kiwango kinashuka kwa kipindi cha wachambuzi wenu.
Nani anasema hayo maneno? Wapi?
Wapi hujaona?
Hakuna mchambuzi Tanzania. Unajua, ngoja nikwambie. Nyinyi mnasema mchambuzi Tanzania, chuo cha uchambuzi Tanzania kiko wapi?
Hata tuelewe.
Ngoja, wewe ndio uliosema.
Hata kile cha wachambuzi.
Tanzania hakuna wachambuzi, kuna wasimulizi wa mechi. Kuna tofauti kati ya mchambuzi na msimulizi wa nini? Wa mechi. Uchambuzi ni moja ya kuingia darasani, kuna chuo maalum, na ndio maana leo chama cha nani, waziri wa nani, waziri wa nani, naibu waziri wa sanaa na nani, wa michezo, ndugu yangu Mwana FA anasema tunalazimika, lazima tufungue chuo cha nini, cha uchambuzi. Maana yake amegundua Tanzania hatuna chuo cha nini, cha uchambuzi. Leo waandishi nasema rasmi, Tanzania hatuna wachambuzi, tuna wasimulizi wa mechi. Kwa hiyo kama umesikia kwa wasimulizi wa mechi, sasa wewe zungumza, nimewasikia wasimulizi wa mechi.
Wewe umewakataa.
Uchambuzi ni taaluma, na hii ninasema kwa moyo safi kabisa, na nataka kujifunza.
Wewe umewakataa.
Kama kuna mtu anasema Kisugu muongo, siku asinijibu mimi, aweke tu cheti chake kwenye nini, kwenye Instagram au kwenye Facebook, alafu anitage aambie Kisugu, cheti changu cha uchambuzi ni hiki. Uchambuzi ni taaluma mama.
Lakini Tanzania hatujawahi kusikia kuna chuo cha hicho kama walivyosema hapo awali.
Na ndio maana nikwambia wewe neno la uchambuzi unapata wapi? Tumia neno wasimulizi wa mechi.
Sasa hilo umewapa wewe Kisugu. Hilo umewapa wewe. Before tulikuwa
Wewe unaamini kwamba Tanzania kuna chuo cha uchambuzi?
akipo.
Kipo hakipo?
Ama watazamaji watakujibu.
Ano, usikimbie. Kipo hakipo? Maana yake unataka kuniambia wachambuzi wote tuliokuwa nao wamekwenda kuchukua taaluma nje ya nchi, wewe unalikubali hilo? Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya mchambuzi na nani? Na msimulizi wa mechi.
Mchezo kwa leo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tumepata matokeo, lakini mimi naamini mwanzo lazima nijue mchezo utakuwa mgumu. King Gold siku zote na waheshimu, wakicheza na timu ambayo yenye jina kubwa wanakuwa wanabadilika sana. Spirit yao ya pambanaji inakuwa inaongezeka kwa sababu nyingi tu za msingi. Moja, wakati wa kujiweka sokoni kwenye timu kubwa ndio huu. Leo nimpongeze sana goalkeeper King Gold, anaitwa Mwagama, ni kijana mdogo, ameonyesha uwezo mkubwa. Hivi sio man of the match?
Man of the match Ateba.
Kachukua Ateba.
Allah. Basi tupongeze katika hilo kwa sababu waliopewa madaraka na mamlaka ndio wamekwenda kufanyaje?
Eti Allah.
Lakini mimi leo ukiniambia njoo enough. Man of the match Mwagama, japo kwa timu yake amefanyaje?
Kwa wewe siku zote umenyooka.
Kisugu toka lini akawa amenyoka? Kisugu umenyoka siku zote. Mbona Kisugu anafanyia hivyo lakini?
Rais na makamu wake hawaelewani. Umesikia kwa Jangwani? Rais na makamu, na ndio maana ugomvi uliokuwepo wa injinia na makamu wake kesho wanakufa katika uwanja wa KMC hapa.
Zile ya mashujaa.
Hey! Hapa bado umefurahi hapo. Cheka sana kesho.
Kuna watazamaji hawajui kama kuna farakana hapo katikati kati ya makamu na rais.
Wakamsikilize King Faida katika nyimbo yake, anawauliza Jangwani mmeyasikia? Wana Simba wanaitikia ndio, rais na makamu wake. Jibu.
Watakujibu watazamaji Kisugu. Kwa hiyo kesho mtu atoki na alama hapa.
Inshallah, mimi Yanga ni watani wangu, napenda sana kuwatania, lakini pia muda mwingi nachukua kuombea mabaya, kwa sababu mimi naamini kwamba Yanga wakifanya vibaya sisi kwetu inakuwa nini? Neema. Kwa hiyo kikubwa naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kupeleka mfarakano, waendelee kupigana, wasielewane ili sisi tupate nini? Kwa sababu ubaya ubwela hauendani kwa maneno. Ubaya ubwela unaendana kwa nini?
Kisugu kwenye vita zangu kwa nikaona mtu kashikilia hivi kiti nikajua ni wewe. Nikamzumu. Kumbe sio wewe bana. Nikasema Kisugu tena imekuwaje?
Hii ni shida. Hii ni shida. Na hii shida mnaitengeneza nyinyi waandishi.
Nikajua ni wewe Kisugu.
Moja, waandishi kuna muda mna mamlaka kujenga nchi, lakini kuna muda mna wakati mnaweza kubomoa nchi. Kwa mapenzi makubwa inatakiwa 99% mlenge kwenye kujenga, 10% mlenge kwenye nini? Kwenye kubomoa. Leo hii waandishi mnashindwa kuzungumza ukweli. Kuna ripoti mbili zimetoka kwenye nchi. Kuna ripoti ya Wizara ya Sanaa na Michezo na kuna ripoti ya Jeshi la Polisi. Mimi nilifikiri waandishi mngebaki pale, mkewaambia watazamaji wenu kimsingi nani yuko sahihi. Wizara inasema Simba fanyeje? Walipe. Jeshi la Polisi linasema chanzo cha matatizo ni nani? Ni Waarabu. Sio umeelewa?
Sasa
Tukirudi kwenye taaluma, nani kitaaluma, nani mwenye mamlaka ya kutoa nini?
Kisugu ndo mwenyekiti.
Ripoti.
Ndo mng'oe viti Kisugu, ndo mng'oe viti kama chanzo ni Waarabu, ndo mng'oe viti.
Kwa nini mnang'ang'ania vitu vya ng'oa hivi? Dakika 4, dakika 4, dakika 4 unaweza ukang'oa vitu 286 dakika 4
Kwa takwimu ambayo imetolewa na wizara,
na nani?
256 na wizara.
Si tumekubali.
mmekubali.
Moja ya kukubali, wizara ni government. Government inapozungumza sisi hatuna mamlaka ya kubishana nayo, na ndio maana busara na hekima za CEO wa Simba Zubeda hajajibu.
Lakini kuna mwandishi wa habari nguli leo wakati wanafanya mkutano dhidi ya waziri wa sanaa, habari, utamaduni na michezo, kuna mmoja wa waandishi amesema kwamba kwa tukio lile ambalo limetokea siku ile kwamba Simba inapaswa mashabiki wake kufungiwa kabisa wasiingie uwanjani.
Wenye mamlaka, huyo mwandishi pia na matatizo, ule wake mdogo ndio anaonyesha nyuma. Wenye mamlaka ya kutoa ripoti katika ule mchezo ule ni CAF, shirikisho la mpira kwenye bara Afrika. CAF wana watu wawili, nafikiri unajua, mmoja anakuwa mechi commissioner, mmoja anakuwa mlinzi. Kitaalamu na jina lake Kiingereza Michelin kwenda. Sio mwana vizuri. Wale ndio wenye mamlaka ya kutoa ripoti katika ule mchezo. Sio? Leo unapata wapi mamlaka unasema Simba afungiwe? Aende CAF, apeleke maoni CAF. Leo ukipeleka kwa wizara, wizara haina mamlaka kutufungia mashabiki wa wasiende, kwa sababu ule mchezo sio NBC ligi, ni shirikisho brother. Wenye mechi ni nani? Wenye mechi wanaosimamia nani? TFF wamesogea pale
Walikuwepo wachache.
brother. Sisi Simba hatuta mjibu yoyote, majibu sahihi watakuja nayo shirikisho la mpira.
Tumalize na huyo hapo.
Kisugu, Privadinho ameonekana ni mtu ambaye anaitetea sana klabu yake ya Yanga, na ulishawahi kusikika kwamba ukisema kwamba Privadinho ni mnyama kabisa,
Privadinho mimi mdogo wangu sana, na siwezi kuzungumza mengi juu yake kwa sababu kauli ya kwanza anapewa baba yetu Adamu, anasema mwanaume anakula kwa nini? Kwa jasho.
ukiwa na maana gani?
Mwacheni Priva aendelee kula kwa nini? Anapambana ili apate kuishi shehe.
We.
Apate kuishi.
Kwa
Anapambana ili apate, anapata kuishi.
Kwa kwamba kule anaenda kupata chochote kitu.
Mwache atafute maisha shehe. Nafsi ya Privadinho Mungu aliyemuumba ndio anafanyaje? Anaijua.
Wewe una kwa tabasamu hilo, kwa tabasamu.
Sura ya Privadinho na maneno ya Privadinho Watanzania ndio wanafanyaje? Wanaisikia. Asiri inapotea. Na kutuma nendeni mkamwambie Priva.
Haipotei.
Kisugu anasema asiri
Haipotei. Shukrani sana.
rais na makamu wake. Tajiri magoli matatu katika mechi 12. Kwetu 31. Kwetu ni jambo jema, ni jambo zuri.
Kiwango wanasema chini Simba ika kiwango kinashuka kwa wachambuzi wenu.
Nani anasema hayo maneno? Wapi?
Wapi?
Hakuna mchambuzi Tanzania. Unajua, ngoja nikwambie. Nyinyi mnasema mchambuzi Tanzania, chuo cha uchambuzi Tanzania kiko wapi?
Hata tuelewe.
Ngoja, wewe ndio uliosema.
Hata kiwango cha
Tanzania hakuna wachambuzi, kuna wasimulizi wa mechi. Kuna tofauti kati ya mchambuzi na msimulizi wa nini? Wa mechi. Uchambuzi ni moja ya kuingia darasani, kuna chuo maalum, na ndio maana leo chama cha nani waziri wa nani waziri wa nani naibu waziri wa sanaa na nani wa michezo, ndugu yangu Mwana FA anasema tunalazimika, lazima tufungue.